Ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora.
Oh yes, ebana, karibu tena katika channel yetu pendwa ya Maisha na Simulizi. Na leo nitakwenda kukuonesha njia za kuchaji simu yako ili battery yake ya simu iweze kudumu kwa muda mrefu. Ebana, hii mada ya battery imekuwa haieleweki kwa muda mrefu na kumekuwa na maswali mengi sana juu ya battery za simu, na leo nimekuletea maswali na majibu yake ambayo huulizwa mara kwa mara. Kama bado haujasubscribe, unaweza kubonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usiwe unapitwa na updates zote zinazokuja. Tutaanza na swali la kwanza ambalo nimekuwa nikiulizwa mara kwa mara. Kuna mdau amekuwa akiuliza kwamba je, ni sawa kuilaza simu yako kwenye chaji usiku kucha? Sio vibaya kuilaza simu yako kwenye chaji usiku kucha, ila cha msingi tu cha kuzingatia ni kwamba unahakikisha simu yako haichemki unapoilaza kwenye chaji, maana hizi simu za siku hizi zimewekewa maboresho kwamba simu inapokuwa tu imejaa kikawaida huwa inakata yenyewe kuchaji. Swali lingine ambalo limekuwa likiulizwa mara nyingi ni kwamba je, ni sahihi kuichaji simu yako mpaka ijae 100%? Jibu ni hapana, sio sahihi kabisa. Na hili swala nimewahi kulielezea namna jinsi battery zinavyoleta matokeo mabaya unapochaji simu yako mpaka kujaa full. Cha unachotakiwa kufanya, jitahidi kuchaji simu yako iwe kati ya 20% mpaka 80% na kuhakikishia kwamba battery yako utadumu nayo kwa muda mrefu sana. Swali lingine kutoka kwa mdau ameuliza kwamba je, ni vizuri kuiacha simu yako izime kabisa ndio ichomeke kwenye chaji? Jibu ni hapana, sio vizuri, maana battery ikiishiwa chaji kabisa 0% itahitaji nguvu kubwa sana kuitoa tena mpaka ijae 100%. Jitahidi pale inapokuletea notification kwamba imebaki 15% au 20%, hapo ndo unapotakiwa kuichaji simu yako, kwa sababu kuna simu zikifika 20% au 15% inakuletea notification kwamba unatakiwa uweke kwenye chaji. Pia kwa watumiaji wa iPhone usipende sana kutumia power mode kila wakati, maana hii huwa inapunguza sana nguvu ya battery yako kudumu kwa muda mrefu. Swali lingine kutoka kwa mdau ameuliza kwamba je, chaji ambayo sio ya simu yangu inaweza kuharibu battery? Jibu ni kwamba baadhi ya chaja ambazo sio maalum kwa simu yako zinaweza kuharibu battery yako, kwa sababu kuna zingine huwa zinapeleka umeme mkubwa zaidi ya unaohitajika kwenye simu yako. Mfano, utumie chaja ambayo inatoa watts 20 zeni uchaji kwenye simu ya iPhone 6. Hapo utakuwa unaua battery, maana inayotakiwa ya iPhone 6 ni watts 5 peke yake. Mdau mwingine ameuliza kwamba je, fast chargers zinaharibu battery? Inatokana na simu yako. Je, ina support fast charging? Maana kuna simu hazisupport fast charging, mfano Samsung Galaxy A10, iPhone 6, 6 Plus, 7, 7 Plus. Na kawaida charger huwa tunaichukulia kama fast charge pale tu inapokuwa na watts zaidi ya 10. Kama simu yako ina support, basi fast charging haina shida kabisa. Asante kwa kunisikiliza. Kipindi kitakachokuja tutazungumzia kitu gani kitatokea kama huwa unachaji simu yako mara kwa mara kwa siku. Usikae mbali na channel hii, bonyeza alama ya kusubscribe ili usipitwe na vipindi vinavyofuata. Asanteni.